Mimi nataka nifahamu kuna vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti kuhusu mchezaji wako Mohamed Hussein Tshabalala kwamba anahusishwa kwenda na Yanga, Yanga wameweka 180 mezani. Lina ukweli wowote? Yanga washakuja mezani?
Hata Chama tulizosikia ataenda Yanga, leo yuko Simba. Na ndio Chama yani alikuwa anazungumziwa kuliko Tshabalala. Mambo hayo kwenye mpira yapo, yani mambo ya kawaida. Ukiona mchezaji anazungumziwa na maana mchezaji ana perform. Ni nzuri mchezaji kuzungumziwa bila timu fulani inamhitaji. Lakini mimi ninachotaka kusema tu wananchi waelewe, Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji halali wa Simba ambaye mkataba wake na Simba wa miaka miwili unakaribia kuisha, bado ana pungufu ya miezi miwili.
Yaani kama miezi miwili.
Ehe. Baada ya miezi miwili ikiisha, Mohamed Hussein Tshabalala atakuwa ni mchezaji huru, atarudi Kagera. Tutakuja kuuza miogo yetu hapa. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa na kisu kikali atatufuata Kagera, tutaangalia wapi kuna maslahi.
Yeah. Sasa hivi Simba imeshiriki katika ligi klabu bingwa kwa kiwango cha Mohamed Hussein, mtu kama watu kama kina Kapombe, hakuna timu yoyote ambayo imeonyesha labda interest ya kumtaka mchezaji wako?
Timu ya nje. Timu ya nje, lakini Yanga sijui mimi hii ni mimi kwangu ni tetesi tu.
Oh, timu ya nje imetuma approach kumtaka Tshabalala.
Hao nawasiliana nao, yani kuna wakala mmoja nawasiliana naye ameniunganisha huko, nimeshatuma video za Tshabalala, nimetuma profile yake, na wao vile vile wanamfuatilizia kwenye klabu bingwa hii inavyocheza. Kwa hiyo ni mtu anamfuatilizia. Hao watu wana shida beki tatu. Kwa sasa hivi sio nzuri ujue kusema kwenye maongezi yanaendelea ya. Lakini ni timu inayoshiriki klabu bingwa Afrika na imepita katika hatua za mtoano, timu ya South Africa.
Maana ukisema imepita mtoano maana robo finali imeingia.
Hey, hatua hiyo waliokuwepo Simba na wao wapo.
Bila shaka basi Mamelodi huyo.
Kuna Mamelodi, kuna Kaizer Chiefs. Nadhani Kaizer Chiefs pia kapita.
Ametoka.
Ametoka Kaizer Chiefs.
Maana jibu limepatikana.
Sasa wewe ndio utaangalia yani. Kama Kaizer Chiefs au Mamelodi. Wewe mwenyewe utaangalia sasa ile michanganuo, lakini ndio hivyo, kuna timu ya South Africa inamhitaji Tshabalala. Wao wana mchezaji wao star kwa winga, kwa kuwa wana upungufu wa beki tatu, beki tatu wao waliumia, wamemrudisha ule winga kwenye beki tatu, wanataka yule mchezaji wao arudi nafasi za mbele. Kwa hiyo wao wanampointi kwa sasa hivi Tshabalala. Na mawakala wengi wa huko wanataka ushirikiano ili wampeleke Tshabalala. Ni watu unajua wanataka kupiga pesa. Mtu anajua nikiunganisha idili nikihusika mimi na mimi nitapata pesa.
Sasa hivi unategemea bomu kubwa sana kutoka kwa Mohamed Tshabalala kwa maana pesa.
Kila binadamu unajua anatafuta maisha, anatafuta pesa. Na pesa unajua haitoshi. Pesa haitoshi hata siku moja. Pesa ingetosha Sabalesa angeuza nani ukwaju au nani? Mtu tajiri unauza ukwaju wa nini? Ukwaju situuze sisi. Pesa haitoshi. Tunahitaji maslahi. Maslahi anayostahili mchezaji kama Tshabalala kwa kazi anayoifanya. Kwa hiyo kama Simba atatupa maslahi ni nzuri zaidi. Tutawapa nafasi kubwa Simba kwa kuwa bado yuko pale. Kama itakuwa ile dili yetu ya South Africa itakuwa labda imebuma, tutawapa nafasi kubwa nani? Simba. Lakini kwa sasa hivi ibaki tu kwamba Tshabalala mkataba wake uko chini ya miezi miwili. Vyombo vya habari naomba muache Tshabalala acheze mpira kwa raha, aitumikie Simba. Pengine mwaka huu labda anaweza kaisababisha Simba labda ikachukua klabu bingwa. Maana mwelekeo unaonekana ni mzuri kwa Simba yani. Yeah.
Bana, huyo ni Eli Mzozo. Mimi na swali la mwisho kwako la kumalizia. Na wewe ni baadhi ya meneja baadhi ya wachezaji kama mtu kama Sure Boy, lakini Mohamed Hussein na wengine wengi. Nataka nijue tu kiujumla kuna ugumu wowote katika kuwa manage, maana wachezaji wanapokuwa star kama hivi Simba anaandikwa, anatajwa, kwa maana sisi wanadamu tuna tabia za kubadilika. Leo unaweza ukawa hivi nikakuelewa, lakini ninapokuwa star zaidi nikawa na tabia nyingine tofauti. Kuna ugumu wowote?
Unajua ugumu upo. Ugumu unakuja vipi? Pale ambapo wewe mchezaji wako anazushiwa matatizo afu sio ya kweli. Matatizo mengi ya wachezaji mpira ni ya kuzushiwa. Na ukiangalia chanzo chake mtu anadai maslahi. Ukidai maslahi kwenye mpira wa Tanzania wewe ni adui, wewe ni mtovu wa nidhamu, hufai, utapakaziwa kwa kutumia vyombo vya habari, watu wataenda watakupakazia. Lakini wao wakienda jela yani hawajai kusema bwana sisi tumeenda jela sijui nini. Na wao hatujai kusema mtu fulani mbona kaenda jela yeye. Sijui unanielewa. Sasa pale ndio inapoonekana ugumu, unaonekana kama wewe mchezaji wako unamtetea. Kumbe umtetei, wanamuonea. Mtu unaona kabisa huyu mtu anamuonea yani. Mtu katika watu wameonewa kwenye nchi hii ni Nyoso na Haruna. Hawa watu wameonewa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi nakwambia.
Sababu taswira zao mbele za watu zinaonekana kama inakuwa ni rahisi, kwa sababu unakuwataja labda watu watata wanaonekana kama labda wauni hivi. Unajua ukitaja Haruna mtu anajua mtu fulani mkorofi, lakini mimi Haruna ni jirani yangu, namjua vizuri, ni mpole sana, tofauti ambavyo watu wanamdhania. Lakini unakomtaja anaonekana ni mtu fulani mpole, mtukutu.
Mchezaji kama Haruna unaweza kukaa naye masaa 3 hapa aongei. Mchezaji kama Nyoso unaweza kukaa naye masaa 3 aongei, hata kuongea hawajui. Hao watu watakuwaje wakorofi? Ina maana kuna vitu mtu sometimes anavofanya uvitegemei kwa ajili labda ana donge fulani yani. Kuna kitu kinamuumiza leo afu yeye sio muongeaje. Mwisho wake anaweza kafanya maamuzi ya ajabu kwa ajili tayari mtu kwenye moyo wake kuna kitu kinamuumiza yani. Haruna na Nyoso sio watu wa nidhamu. Mambo haya kama alofanya Nyoso sio hivi hivi, hayo mambo yanatokea hata Ulaya yanatokea tu. Sometime yani yanatokea. Mchezaji kama Pepe yani, kuna mtu mchezaji ana mabalaa kama Pepe au Sergio Ramos. Lakini mbona wako Real Madrid? Pepe kacheza sana Real Madrid yani. Na hadi leo Pepe anacheza huko na huko Ureno huko. Lakini sisi hapa mtu yani ndio watu wanamfanyia kampeni, wanamuua kabisa. Akitaka kusajiliwa na timu nyingine mtu anapiga simu, usimsajili huyo, usimsajili. Angalieni uwezo wa mchezaji uwanjani. Maana mwisho wa siku na mwenyewe kiongozi timu ikifanya vibaya utafukuzwa. Sisi unanielewa? Waacheni hao wachezaji, hao ndio wenye mpira. Viongozi wengi nyinyi ni wanasiasa tu. Nendeni mkafanye siasa huko. Mlisomea nani nani? Mlisomea bwana shamba, mkaacha bwana shamba, mkaingia kwenye siasa ili muwe wabunge wengine, muwe madiwani, na mkaona mwezi kuwa wabunge bila kuwa viongozi wa mpira. Basi mshapata hiyo nani udiwani, wengine mshapata ubunge, basi tuachieni mpira wetu. Tuachieni mpira wetu.
Kwenye mpira mnastaafu.
Waacheni kina Ally Mayai Tembele. Hao ndio watu ambao wamecheza mpira, tunawaona viongozi wa mpira. Mpira waacheni kina Ally Mayai Tembele, kina Nyanda, kina nani? Waacheni mpira.
Wachezaji watatu ukitoa wachezaji wako wa Simba na Yanga unaowakubali wewe. Watatu ukitoa wachezaji wako unaowamiliki.
Wachezaji ninawakubali
Simba na Yanga unaowakubali.
waliokuwa Simba na Yanga, wa kigeni au wa nani?
Wote tu ambapo yani anakufurahisha kutoa wachezaji wako wa Simba na Yanga.
Wachezaji watatu ni Tonombe, Mukoko Tonombe, nani yule nani Nixon na Chama.
Miquissone na Chama wanakosha sana.
Na Chama ya. Ndio wachezaji yani kwa mimi nikiangalia yani. Ukiacha Luanga yule wa Simba, yule Ntibazokiza ni mtu ambaye kashacheza nini anaeleweka labda. Kwa mimi yani Yanga mchezaji bora kabisa yani wa kigeni ni yule. Ndio ukiniambia yani hata wachezaji, quality za wachezaji, kama Yanga wanataka timu iwe kubwa, ni lazima walete wachezaji wanaomzidi Mukoko kwenda juu ya, wasirudi chini hapo. Na wachezaji ambao iko wazi kabisa. Wewe ujue ukisema Chama, umkubali Chama au yule nani yule Makonde, aisee wewe ni mtu yani utakuwa na roho mbaya tu. Utakuwa na roho mbaya sana yani. Japo kuna wengine wanajitahidi watu wazima kama wao na nani yule.
Na Joshua Onyango.
Na wasifu wale na wapenda. Wale ni mfano wa watu wazima yani kwamba kuonyesha kwamba watu wanaanza huyo mkubwa mkubwa na miaka 35. Lakini hebu angalia wale yani age yao wale. Lakini angalia kazi wanayofanya uwanjani. Lakini watatu ni hao wawili. Namba 1 ni yule nani huyu Makonde. Yule anaweza kucheza timu yote duniani. Yaani umchukue leo yule nani yule anaitwa Miquissone au Nixon? Miki yule.
Nixon.
Yule Miquissone ukimchukua leo aende akacheze timu moja na Messi yani. Watu watasema huyu mtu alizaliwa wapi na alikuwa wapi. Na atacheza yani zaidi ya vile anavyocheza. Kwa ajili kule Ulaya mpira kucheza rahisi. Watu wanacheza kwenye nafasi yani. Sasa yule jamaa ukimwachia tu dakika moja unamkuta kwenye box. Chama anacheza timu yote duniani. Hata Mukoko Tonombe.
Shukrani sana kiongozi bwana, mimi nakushukuru sana, umetupa ushirikiano wa kutosha.
Nashukuru sana, nashukuru.
Usisite wakati mwingine wote kutupa ushirikiano.
Nashukuru, nashukuru sana.